Karibuni tena katika tafakuri yetu inayosema Mungu hachezewi makidamakida, na hii ni sehemu ya 18 yenye kichwa cha habari kisemacho kibanzi cha mwingine na maboriti yetu. Kibanzi cha mwingine na maboriti yetu. Ujumbe wa Yesu wa kuondoa kwanza maboriti katika macho yetu ili tuweze kuona vyema kukitoa kibanzi katika jicho la mwingine, kama inavyopatikana katika Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 41 au Mathayo sura ya 7 mstari wa 5, ni wa muhimu sana kuutafakari na kujifunza. Nimesema hivyo kwa sababu ni kawaida yetu kuona makosa ya wengine na siyo ya kwetu. Mtu anaweza kuona mwingine anapiga kelele kwa mfano, akamlaumu na kumkemea kwa kupiga kelele, na haoni kama naye anapiga kelele, tena pengine zaidi ya huyo anayemsema. Vilevile tuna tabia ya kukaa na kusengenya wengine, tukisema fulani ni msengenyaji, ambapo kumbe tayari tunaposema hivyo tunasengenya, na tunasengenya kwa kumsema huyu mtu mwingine kwamba ni msengenyaji, na hatuoni kuwa sisi nasi tunasengenya. Wenzetu wakikosa, tunashupalia makosa yao na kukazana kuyaanika vizuri na kuwasema, lakini tukikosea sisi hatupendi kusikia mtu yeyote akitusema. Tena hatusemi tumekosea, ila tumegafilika. Lakini wenzetu wanapokosea tunawaona kuwa ni wakosefu. Tunapenda kukosoa tu, lakini hatupendi kukosolewa. Bahati mbaya, tunapokosoa wala hatutoi suluhisho au kuonyesha njia iliyo sahihi pale tunapokosoa. Tunapenda kudharau vya wengine na kuona havina mashiko, lakini ole wao wadharau vyetu, ijapo unaweza kukuta vya kwetu havifikii hata viwango vya kwao. Tunadhani kile tunachokifahamu na kukiamini ni bora kuliko mawazo ya wengine. Wakitokea wakatofautiana na sisi kimawazo na kimtazamo, tunawaona ni maadui zetu wakubwa. Ni rahisi kwetu kuwanyoshea kidole wale walio nje ya kundi letu wanaomdhihaki Mungu, lakini unakuta dhihaka ya hila zaidi kwa Mungu na ya hatari zaidi inatoka kwetu sisi. Kwa mfano, tunaweza kuona kwa urahisi dhihaka ya wale wasiohudhuria na sisi makanisani, lakini unakuta sisi tuna hatia kubwa zaidi ya dhihaka tunapojionyesha kwa nje utakatifu au utauwa bila ushiriki wa ndani, yaani wa roho na kweli, tukijifanya tunampenda na kumtumikia Mungu, kumbe kiundani hatumtumikii. Tunatenda kwa uongo na kutokuwa waaminifu na wanafiki, tukijifanya kumtii Mungu, kumpenda, kumtumikia na kumwabudu, wakati ukweli hatumtumikii. Hapo Yesu anatusema, anasema hivi: watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Hii inapatikana katika Mathayo 15 mstari wa 8 mpaka ule wa 9. Mungu huchukizwa sana na tabia yetu ya unafiki na ya ufarisayo. Anasema hivi: mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali, wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu, ambapo hii inapatikana katika Amos sura 5 mstari wa 21 mpaka ule wa 23. Maandiko haya yanadhihirisha kuwa Mungu hachezewi makidamakida ya kinafiki. Hakika hapendi. Kumbe basi ni muhimu kukitoa kibanzi katika jicho la mwingine, lakini kabla ya kufanya hivyo, kwanza tung'ang'ane kuondoa maboriti kwenye macho yetu ili tuweze kuona vizuri jinsi ya kung'oa vibanzi machoni kwa wengine. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12. Tutaendelea.